Alikuja na wazo akaniambia, "Bwana brother, unaonaje tukifanya kitu mbili tatu, moja mbili tatu?" Na nikamwambia basi ni wazo zuri, na nikalichukua kama lilivyo, nikalichakata, nikashirikisha ndugu jamaa na marafiki, tukawa tumeafikiana, nikawa nimekuja na wazo la kuanzisha media. Na
Dhumuni kabisa la kuanzisha GTV Media, malengo yako makuu kuhusiana na hiki kitu ni kipi?
Lengo kubwa ni kujiajiri na kuweza kunitoa hapa nilipo na kunifikisha kwenye malengo yangu ambayo nimeshajiwekea mimi mwenyewe.
Maono yako baada ya miaka miwili mitatu, umepanga kwamba GTV iwe ni TV aina gani?
Kiuhalisia GTV Media naiona mwakani kama ni TV ambayo itakuwa na yani inafahamika sehemu nyingi, kwa sababu tunategemea mwakani tuwe na ofisi zetu ambazo tunategemea kuzifungua, na pia tunajifunza vitu vingi sana kutoka media tofauti tofauti. Tunafika Clouds FM, pia muda mwingine tunafika kwa kaka yetu Millard Ayo ambaye ni mtu ambaye tunashirikiana naye na anatushauri vitu mbili tatu katika utendaji kazi wetu.
Okay. Labda kwa maono yako na kwa mipango yako uliyojiwekea, unaamini GTV Media itakuwa na utofauti gani na media nyingine?
Kiuhalisia kitu ambacho tunataka kukifanya, na nadhani kwamba itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana ambao mara nyingi huwa wanategemea suala zima la kuajiriwa, na TV kama ninavyoiona, na imani kwamba kufikia mwakani itakuwa ni TV ambayo itakuja kuleta mapinduzi sana katika suala zima la media.
Labda la kumalizia, unaongea nini na Watanzania? Unawashauri vipi watu wanaoitazama GTV Media? Una malengo gani nao?
Kwa wale wanaonitazama na wanaonifuatilia kupitia Instagram @GTVMedia pia na YouTube, napenda kuwashauri tu kwamba waendelee kutufuatilia. Pia kwa Instagram ni watu ambao tunatoa update.